Global Exclusive.
Ukizungumzia mchezo wenu unaofuata ni dhidi ya Ruvu Shooting, na kama ambavyo msemaji wao Masau Bwire amekuwa akizungumza kwamba kutakuwa na zile papasa, kung'uta na nini sijui nyingine. Ahmed, umeanza kwa kucheka.
Kwanza niwape pole Ruvu Shooting kwa kile ambacho kimewakuta jana kule Kigoma. Wasahau ndo maisha ya mpira yalivyo.
Kwamba kuna nini hapo?
Kuna kitu kimewakuta, nimewasikia wakizungumza zungumza. Kwa hiyo tuwape pole, tuwape pole. Sio wao peke yao, wako wengi wamekutana na zahama kama hizo. Ni masuala ya kawaida kwenye mpira, ni masuala ya kawaida kwenye hao watu ambao wanacheza nao. Lakini kwa sasa tunawakaribisha Dar es Salaam. Tunafahamu Kigoma ni mbali, lakini watatukuta Dar es Salaam hapa, na niseme tu kwamba ni mchezo ambao huwa unateka hisia za watu wengi sana, Simba dhidi ya Ruvu Shooting, kwa sababu huwa inatawaliwa na maneno mengi, lakini dakika 90 huwa zinaisha kwa Ruvu kufungwa mabao mengi. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba ni mchezo mzuri, ni mchezo ambao binafsi nimeusubiri kwa muda mrefu. Nilikuwa natamani kukutana na Masau Bwire, hatimaye muda umefika na muda wa kumfunga pia umefika.
Unadhani hizo kauli ambazo anazisema papasa, kung'uta, Simba watatingishika, zinakwenda kutokea jambo lolote ambalo unaweza kumwambia Masau wakati anakiandaa kikosi chake kama msemaji?
Hizo papasa zingekuwa zinamsaidia asingekuwa kwenye nafasi ya kushuka daraja hii leo. Kwa hiyo ni tumisemo tu, ni tukauli mbiu tu kama ambazo unaonaga zile za kwenye mbio za mwenge. Ni vitu vya kawaida tu vyenye kujifariji, lakini havimsaidiagi hata kidogo. Hii leo napozungumza na wewe, Ruvu Shooting yupo kwenye nafasi ya kushuka daraja, na tangu msimu umeanza anapapasa na kunguta, anafanya kila kitu, lakini ndio hivyo, maskini ya Mungu yuko huko kabisa, anachungulia kaburi.
Kwa mashabiki wa Simba wajipangeje kuja katika dimba la Mkapa? Wewe kama msemaji wao ambaye umekuwa ukiwaita mashabiki wako popote pale na wanakuja.
Ya, mashabiki wa Simba niwaambie tu kwamba hizi ni aina ya mechi zetu sisi wana Simba tunapenda kucheza. Hivi sasa hatuna pressure kubwa sana. Tunacheza kwa ajili ya kutafuta furaha, tunacheza kwa ajili ya kutafuta ushindi. Tukutane kwa Benjamin Mkapa. Tuna mechi tatu hatujapata ushindi kwenye ligi kuu, si kawaida ya Simba. Sare dhidi ya Polisi, sare dhidi ya Mwananchi, sare na Namungo. Kwa hiyo tukutane Benjamin Mkapa, tuje tuhanikize, tuishangilie timu yetu, tuandikishe ushindi baada ya kupita mechi tatu, na naamini ni ushindi ambao kila mmoja anausubiri, ni ushindi ambao kila mmoja anauhitaji. Nimewahi kusema na narudia kusema tena, Simba hata kama tunakwenda kupoteza ubingwa, lakini hatupaswi kumaliza ligi kiunyonge. Tunapaswa kumaliza ligi kwa kushinda kila mchezo ambao tunacheza. Simba hii hata ikicheza mechi ya kirafiki ambayo haina maana yoyote, lakini mashabiki wanahitaji ushindi. Sembuse mechi ya kimashindano, mechi ya ligi. Kwa hiyo niwaambie wana Simba, tukutane Benjamin Mkapa, tuje tuione timu yetu, tuje tuishangilie timu yetu, na hatimaye tuvune alama tatu ambazo kwanza tumezimiss.
Okay, nimezungumza na Morrison baada ya mchezo dhidi ya Young African na akasema kwamba kuna ugumu kidogo kupata ubingwa, lakini nguvu zao hivi sasa wameziwekeza katika mchezo wa FA dhidi ya Pamba, then watenge nusu finali na wawatoe watani zao katika mchezo huo ili waende finali na kuchukua ubingwa ambao utawaletea furaha wana Simba. Hili lipoje msemaji?
Ukweli ndo huo aliosema Morrison, ubingwa ni mgumu na unazidi kuwa mgumu. Inafika mahala lazima kama ni mgonjwa umweleze ukweli ili apone ama atafute dawa zaidi. Ubingwa unazidi kuwa mgumu, gap ambalo lilopo ni kubwa sana, na mbaya zaidi ni kwamba na sisi tunadondosha points. Ingekuwa lile gap alafu sisi tuna accumulate points, maana yake ni kwamba ningeweza kuambiwa na Simba kwamba tunaendelea na mapambano kwa 100%. Kwa mfano tungeshinda mechi dhidi ya Polisi, tungemfunga Yanga, tungemfunga Namungo, alafu na yeye kama sio nani kule Kigoma maana yake ni kwamba ndani ya hizi wiki tayari Mwananchi angepoteza points 6. Tungemfunga sisi na lile la nani lingekuwa la Ruvu, maana yake angekuwa amedondosha point 6.
La nani?
Kwa hiyo hapo sasa tungeweza kusema ya kwamba tunarejea kwenye mbio za ubingwa, lakini bahati mbaya ni kwamba sisi tunadondosha points katika mechi tatu hizi ambazo tulipaswa kupata alama 9, Tumepata alama 3 pekee, maana yake tumeangusha point 6. Alafu mwenzetu katika mechi mbili ambazo alipata kuvuna alama 6 amevuna alama 2. Kwa hiyo ukitazama kuna negative hapo ya alama 4 ambayo Simba tayari tumeshaipoteza. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba ubingwa ni mgumu msimu huu, lakini jukumu letu kama Simba Sports ni kuendelea kushinda michezo yote 9 ambayo imesalia. Lakini sehemu pekee ambayo tunapaswa kuwekeza nguvu kwa 100% ni kwenye kombe la shirikisho la Azam Sports, kwa sababu bado nafasi iko wazi, bado ubingwa hauna mwenyewe, na ukizingatia ni knockout tournament. Kwa hiyo tuna kibarua na Pamba Football Club. Tukimalizana na Pamba tuna Mwananchi mwenyewe kwenye nusu finali. Tukimalizana na Mwananchi mwenyewe kuna Coast ama kuna Azam FC ambao hao wote tunajua namna ya kudili nao. Kwa hiyo tutakwenda kuchukua ubingwa wa 3 wa kombe la shirikisho la Azam Sports. Na niweke hili wazi kwamba tukifanikiwa kuchukua ubingwa wa kombe la shirikisho la Azam Sports kwa msimu huu, Simba ndio itakuwa timu yenye mafanikio kuliko yoyote Tanzania, kwa sababu tunakuwa tumechukua Mapinduzi Cup, tumechukua kombe la shirikisho la Azam Sports, lakini vile vile tumecheza robo finali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Yanga akichukua ubingwa atakuwa amechukua ubingwa wake wa Dusko tu huo huo wa ligi kuu ya NBC. Azam ndo huyo Goe Mama Goe. Kwa hiyo Simba tutakuwa tumechukua mataji mawili pamoja na kufika robo finali ya CAF. Mwananchi atakuwa amechukua kombe la ligi kuu peke yake pamoja na kutolewa hatua ya awali ya ligi mabingwa Afrika. Kwa hiyo ukitazama in terms of mafanikio msimu huu mnyama Simba tutakuwa tumefanikiwa kwa sababu tumechukua mataji mengi, kwa sababu 2 na 1, 2 ni kubwa, tumechukua mataji mengi, lakini kama haitoshi tumepiga hatua kubwa kwenye michuano ya Afrika ambako wenzetu wameshindwa. Kwa hiyo ni muhimu kuchukua kombe la shirikisho la Azam. Lakini kama vile vile haitoshi, kombe la shirikisho tutalichukua tukiwa tumemfunga vile vile mtani wetu, tutakuwa tumechukua tukiwa tumemfunga mpinzani wetu.
Okay. Naona wachambuzi wengi wanazungumza kwamba sare ambazo wamezipata Simba dhidi ya Polisi, dhidi ya Namungo, dhidi ya Young African, lakini pia wakiangalia takwimu kwamba wachezaji wenu inapokuja swala la kimataifa wako vizuri, wanauliza kuna nini hapa kama spidi ya wachezaji kwenye ligi inashuka, na wakati huo mnakwenda kukutana na Pamba FC, mchezo ambao kwa Yanga wakati wanacheza na Geita katika hatua ya robo finali uliutazama mchezo huu nafikiri, na ukaona namna ambavyo Yanga ilishinda mchezo ule katika dakika za mwishoni kabisa.
Yanga ndo anashindaga hivyo siku zote kwa tabu tabu, yani kwa hivyo umeelewa eh? Simba Sports Club hatuwezi kwenda kucheza na Pamba alafu tukasumbuana sumbuana, hapana. Kilichomkuta Dar City ndicho ambacho kitamkuta. Lazima ukicheza mechi hizo dhidi ya timu hizo ndogo uoneshe tofauti yako. Sasa haiwezekani ucheze na Pamba alafu uhangaike naye, sasa inakuwa ina maana gani eh? Sisi ni wawakilishi wa CAF, sisi ni mabalozi wa CAF, sisi ni representative wa CAF. CAF akitupa jicho Tanzania anamwangalia mwakilishi wake ambaye ni Simba Sports. Sasa Simba Sports akasumbuane na Pamba, haiwezekani. Kwa hiyo of course mpira una matokeo ya kikatili, mpira una mambo ya ajabu, lakini quality inasalia kuwa quality.
Kwa unaiona kabisa Simba ikienda kucheza na Pamba ikamtoa Pamba na akaenda kumtoa Young African.
Safari ni nyeupe kweli kweli kwenda finali na hatimaye kuchukua ubingwa. Tutamnyoa Pamba insha Allah pasina kikwazo chochote. Tutamnyoa Yanga na huyo tunamtaka kweli kweli, kwa sababu haiwezekani mwaka uishe bila kumfunga Yanga, haina furaha hata kidogo. Mechi ya kwanza ligi tumetoka naye sare, mechi ya pili sare, tena sare bila kufungana. Tunakwenda kwenye mechi ya nusu finali, tunataka kwenda kumuonesha shughuli kwamba hizi mbili za kwenye ligi kuna namna ambayo uliyotea. Tumekutana kwenye mechi za kimaamuzi, kwa sababu nusu finali ni mechi ya maamuzi, lazima afungwe mtu. Kwa hiyo tutakutana naye hapo, tutamuondosha.
Kwamba kile kiliwahi kutokea katika Julai 12 mwaka 2020 cha kumpiga mabao 4-1. Bao lao pekee walipata kupitia mchezaji wa Faisal Salum, kinakwenda kutokea.
Umenitajia Faisal, nimeona huruma kweli, maskini Mungu. Juzi kati ile Chama nusu amuue bwana. Alikuja kuja akampisha, maskini. Ile mbaya sana ile. Sio ndio hivyo, lakini ndio mpira. Kwenye kombe la shirikisho la Azam Sports nimeshamfunga Yanga mara hizi.
Tushamfunga Yanga mara mbili. Memfunga hiyo hiyo ulioitaja wewe goli 4-1, safi kabisa. Akajipindua pindua, akajipapatua msimu uliopita kwenye fainali, tukaenda kumnyonga Kigoma bao moja la Engineer Tadeo Lwanga, ikaisha namna hiyo. Hii ni mara ya tatu tunakutana na Yanga kwenye kombe la shirikisho, wembe ni ule ule.
Katika mchezo wenu dhidi ya Ruvu Shooting unakwenda kuchezwa weekend hii, labda cha kuambia mashabiki wa Simba katika michezo ambayo imebaki, wewe kama afisa habari wao, wewe kama meneja wa habari na mawasiliano, unaweza kuambia nini?
Kwanza hatupaswi kupoa. Simba tumekuwa na msimu mzuri sana linapokuja swala la mashabiki. Mashabiki wetu wamekuwa bega na bega, bega kwa bega na sisi, wamekuwa wakituunga mkono kwenye nyakati zote, ukiachilia mbali hii nyakati ambayo tumepitia hivi sasa, lakini ndani ya msimu huu tumewahi kupitia nyakati ngumu ngumu kweli kweli. Ukirejea ile Mbeya City, ukija Mtibwa, ukaenda Kagera, lakini bado mashabiki wakaendelea kuiunga mkono timu yao. Tumepata sare tatu hapa, nadhani tunapaswa kuendelea na moyo ule ule wa kuiunga mkono timu yetu. Tuendelee kushikamana, tuungane pamoja tumalizie msimu huu, alafu baada ya round ya 30, baada ya kukamilisha msimu, tutakaa kwa pamoja tuangalie ni kwa namna gani tumeanguka wapi, tumefeli wapi na tujipange wapi ili tuwe na msimu mzuri 2022 2023.
Meneja wa habari na mawasiliano, kwenye moja ya posti ambayo umeposti kupitia Instagram yako unaandika katika timu 16, timu 14 zinaweza kushuka daraja. Hii sio aina ya ligi tunayohitaji. Haiwezekani timu nyingi zigombanie kushindwa. Ligi yenye ushindani ni ile ambayo timu nyingi zinagombania ubingwa. Timu nyingi msimu huu zimekuwa dhaifu. Tupo round ya 22 lakini timu tatu tu zimefikisha pointi 30 na kuendelea. Msimu uliopita hadi kufikia round ya 22, japo timu zilikuwa nyingi, lakini timu 7 zilikuwa na pointi 30. Hii ni hatari kwa sababu ubingwa anaweza kupatikana kwa kufunga wadhaifu wengi. Najua utauliza kwa nini na wewe usiwafunge hao dhaifu wengi ili uwe bingwa. Ukweli ni kwamba katika hizo mechi zetu dhidi ya timu dhaifu nasi tulifanya udhaifu. Hii post ulikuwa unamaanisha nini kwa mashabiki ambao walikuwa wanataka kufahamu, kwa wadau wa soka na sisi media?
Tunaangalia maendeleo ya mpira wa nchi na hilo ni jukumu letu sisi kama Simba Sports Club. Tuangalie maendeleo ya mpira wa nchi, sio maendeleo ya klabu yetu peke yetu. Tumekuwa wakubwa sana, kwa hiyo tunalazimika pia na kuangalia na wengine huko wanafanyaje. Mwenendo wa ligi ukiutazama hauridhishi sana linapokuja swala la namba. Mpaka hivi sasa Yanga ndo ana hamsini na ngapi sijui. Alafu Simba ana 47 kitu kama hicho. Anayefuatia ni Namungo ana 30, wengine wote 20 ngapi, 20 ngapi, 20 ngapi. Hii ni raundi ya 22. Raundi ya 22 ni timu mbili pekee zimefikisha alama 30 plus, kwa maana Yanga na Simba. Alafu timu tatu ndo zimefikisha alama 30 kwa maana Yanga, Simba na Namungo. Wengine wote wana 20 20. Si points za kujivunia hata kidogo. Na ukimtoa Simba na Yanga, waliosalia wote kuanzia kwa Namungo wote wanaweza kushuka daraja. Maana yake ni kwamba wote hivi sasa wanapigania kutoshuka daraja. Hiyo sio aina ya ligi ambayo Tanzania tunaihitaji. Yaani ligi kwa sababu kupigania kutoshuka daraja tafsiri yake ni kwamba mnapigania kushindwa. Sasa haiwezekani tukawa na ligi ya watu 13 wanapigania kushindwa. Hiyo sio aina ya ligi ambayo sisi kama Simba tunahitaji. Lakini ukifanya tathmini fupi tu ni kwamba msimu huu tumekuwa na timu nyingi dhaifu, na ndio maana pointi zimekuwa kwa kiwango hicho. Ukirejea msimu uliopita kufika raundi ya 21, Dodoma Jiji ndo alikuwa wa saba, ana pointi 32. Utasema kwa sababu kulikuwa kuna timu 18 na ndio maana tukarudi mpaka raundi ya 21. Dodoma Jiji alikuwa na 32. Tafsiri yake ni kwamba msimu uliopita ulikuwa na ushindani kuliko msimu huu. Kwa hiyo mimi ama sisi yetu ni kuona vilabu vina invest vya kutosha ili tuwe na ligi yenye ushindani. Athari ya hii, anaweza akapatikana bingwa ambaye amefunga timu nyingi dhaifu. Kwa hiyo Unapokwenda kwenye mashindano ya watu wengine wapya, bingwa wenu anafungwa mapema, anaondolewa mapema. Mnakaa mnajiuliza kwa nini wakati huyu bingwa ameongoza kwa points nyingi, amewafunga wengi, kumbe amewafunga wengi dhaifu. Kwa hiyo lengo letu sisi ni kuepukana na ile dhana ya chongo kuwa kiongozi kwenye kundi la vipofu. Tunataka watu wote wawe na macho kamili ili atakayeongoza awe na macho haswa haswa. Kwa hiyo haina lengo baya. Lengo langu ni kwamba ni kuvikumbusha vilabu vingine kuinvest vya kutosha kwenye ushindani, tuwe na ushindani wa kutosha ili bingwa anayepatikana aweze kwenda kufa. So bingwa tu, wa pili hivyo hivyo, watatu hivyo, zile timu nne ziwe zimepitia challenge ya kutosha, zimepata upinzani wa kutosha. Tunapokwenda kwenye michuano ya Afrika, michuano ya Intercontinent, ziweze kufanya vizuri. Hii leo mtu wa nne ambaye ni Azam FC ana pointi sijui 28 sijui 20 na ngapi. Huyu kama ligi inaisha hivi leo, maanake huyu Azam ndo anakwenda kushindana na kina Pyramids na kina Berkane huko. Unategemea nini kama kwenye ligi ya nyumbani umevuna sijui alama ngapi? Kwa hiyo lengo langu ni kusema kwamba tuendeleze ushindani, tuwe na ushindani wa kweli. Tayari Simba tumefanya kazi kubwa kwenye mashindano ya Intercontinent. Tumefikisha ligi yetu kwenye nafasi ya 11 ya 10 ubora wa Afrika. Sasa hiyo ni kwa sababu Simba tumejipambanua kimataifa. Huku ndani sasa ushindani wa kweli uwepo.
Okay. Ahmed, ni mwaka wako wa kwanza kuingia katika upande huu wa kuwa meneja wa habari na mawasiliano katika klabu hapa Tanzania. Tumeona mwitikio wa mashabiki, tumeona namna ambavyo mashabiki zako wamekuwa wakikufurahia. Nikupongeze kwa hilo. Labda wewe mpaka sasa umefikia hatua gani, lakini pia uambie mashabiki zako ama uongee na mashabiki zako, lakini pia msimu huu ama kazi hii unaionaje?
Kwanza mimi sina mashabiki, ni mashabiki wa Simba. Yes, yani wale watu wanaipenda Simba na vilivyomo. Kwa hiyo sio mashabiki wangu. Nikiondoka na wacha hapo hapo na Simba yao, mimi nakwenda kwenye mipango yangu mingine. Mpaka sasa niseme kila kitu kiko shwari, ninafurahia maisha ndani ya Simba, lakini kama haitoshi, support ninayoipata kutoka kwa mashabiki wa Simba kuja kwangu inanipa courage ya kuendelea kuitumikia klabu hii, ya kuendelea kuifanyia kazi taasisi hii na kujiona niko sehemu salama sana. Kama unafanya kazi sehemu ambayo watu hawakuelewi, watu hawachangamani na wewe, maana yake ni kwamba hauko sehemu sahihi. Kama unafanya kazi ambayo inakulazimu uwalazimishe watu wakupende, maana yake ni kwamba hauko sehemu salama. Lakini kwa mimi hapa niko sehemu salama kwa sababu wanasimba wananielewa, wananipenda na wako tayari kushirikiana na mimi.
Kwa msimu huu na katika michuano ya kimataifa, wewe umeipokeaje? Ilikuwa ni ngumu namna gani kuiface na kuita mashabiki uwanjani hatimaye ukajaza uwanja katika mchezo wenu dhidi ya Orlando Pirates?
Ni msimu wa 4 Simba inashiriki michuano ya kimataifa, kwa hiyo haikuwa kazi ngumu sana kwa sababu wao wenyewe wanaelewa nini michuano ya kimataifa. Yaani mashabiki wa Simba kabla mimi kuja walikuwa wameshacheza robo finali 2 za CAF, kwa hiyo wanaelewa raha yake. Mimi ilikuwa robo finali yangu ya kwanza, lakini robo finali yangu ya tatu kama mtu wa Simba. Kwa hiyo ilikuwa rahisi ukimwambia mwana Simba twendeni kwenye robo finali, wanaelewa kwa sababu wanajua raha za robo finali. Kuna watu hapa ukiwaambia twendeni kwenye robo finali hawawezi kukuelewa kabisa Tanzania hii, kwa sababu hawajui hata kidogo inafananaje. Lakini kwa Simba ilikuwa rahisi kwa sababu wao wenyewe wanaelewa nini michuano ya kimataifa, wao wenyewe wanaelewa thamani ya michuano ya kimataifa. Na ndio maana wana Simba wakitolewa kwenye michuano ya kimataifa wanasononeka kwa sababu wanakuwa wamepoteza kitu kikubwa. Ni tofauti na watu wengine ambao wakitolewa wenyewe kwao ni sawa tu, wakiwemo sawa, wakitolewa sawa, lakini kwa wana Simba inakuwa ni tofauti. Kwa hiyo mimi haikuwa kazi ngumu sana kuwashawishi, kuwaambia kwenda uwanjani kwa sababu tayari wanaelewa thamani na ukubwa wa michuano ya kimataifa.
Shukrani sana.
Tumemaliza? Hamna jingine? Ili dakika ngapi tu hizo?
Mtazamaji wa Global TV, umemsikiliza na umemtazama meneja wa habari na mawasiliano katika klabu ya Simba Ahmed Ally, na amezungumza mambo mengi kuhusiana na klabu ya Simba, lakini pia kuhusiana na mchezo unaofuata dhidi ya Ruvu Shooting, lakini pia mchezo wa Azam Sports Federation hatua ya robo finali dhidi ya Pamba Football Club. Naitwa Irene Kilango, nyuma kamera kwa Mrs. Putin. Esther Msofe.
Sasa umepaki magari yote haya ili iweje? Huoni unakosa pesa nyingi sana?
Bana we, bima zimeisha, ndio nakusanya pesa, zikitimia nizikatie.
Mtani, vipi tena? Si ulipie kwa awamu kwenye WhatsApp kupitia Bima Pap, upate bima kisha uendelee na biashara zako, upate pesa, hatimaye umalizie kulipia salio la bima zako zote.
Kiru, mazingambo yote hayo kwenye WhatsApp hii.
Kweli mtani, hii IST yangu hii nilikatia bima kwa malipo ya awamu na salio lake limeisha jana tu. Ni rahisi sana. Piga nyota 150 nyota 51 reli au kwa WhatsApp tuma neno bima pap kwenda 0764 166066. Usipaki gari kisa pesa ya bima.
Aise, tumekalia uchumi. Elibaliki, chukua pesa ukalipe advance magari yaanze kazi bwana.
Bima Pub, urahisi wa maisha.